Wewe siku hizi wanipanda kichwani, si ndio?
Ulikuwa unataka kushuke miguuni.
Sasa ni mambo gani haya? Mimi nataka kupeleka kwa madha kule akakujue. Wewe basi kwenda kaa hapa ndani, sikuelewi wajua.
Unipeleke kwa mamako wewe unaumwa wewe, unaazimwe.
Sasa ni mapenzi gani sasa?
Eh, kwa mamako siendi baba eh.
Unataka kwenda kwa madha?
Siendi, nataka
Wanaume ni wangapi hapa ndani? Unisikize mimi mama au nikusikize wewe?
Tusikilizane, unisikilize, siendi kwa mamako.
Lazima uende kwa madha.
Siendi, kwani kulivyojaa cha nataka nikarogwe. Siendi ngo.
Basi kama mchawi mwingine si ndio mimi hapa.
Mungu saidia, Mungu, Mungu saidia.
Basi kama ni hivyo kila mtu ashike shughuli zake, hakuna
Asante Mwenyezi Mungu kwa kusikia kilio hiki.
Cheki wewe vipi wewe? Kwani na mimi naweza bembelezana?
Yaani hao lazima waachane, lazima wataachana.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka hivyo hivyo.
Ulikuwa unataka hivyo.
Eh, nilikuwa nataka hivyo niache.
Hapo hapo hapo.
Ah, fanya wewe ulikuwa
Unaweza kwa hivyo wananitaka eh.
Hapo hapo baby, hapo hapo.
anakutaka, si ndio?
Wananitaka,
Achana naye, achana na maana gani?
Basi kama hutaki kwenda kwa madha lazima utoke hapa.
Siondoki, utaondoka wewe.
Achana naye huyo. Hapo
Ah, sawa.
Kwenda dada deki shamba eh.
hapo hapo hapo.
Wewe nitakuwa eh. Shamba eh.
Na hizi ndo eke za Sulubu, Sulubu yo mpenda vurugu, Sulubu yo hapa kwake mtako.
Rafiki, rafiki kapigwa mtungi, rafiki, rafiki kapigwa na mtungi, rafiki, rafiki kapigwa na mtungi, rafiki, rafiki kapigwa na mtungi, mtungi, mtungi. Yaani rafiki yangu amejifanya najua kupenda, akapigwa na mtungi wa mgongo bila ye mwenyewe kujali. Rafiki amepigwa na mtungi. Anajifanya anajua kupenda, anajifanya Sharukani, akapigwa mtungi wa mgongo na demu wake, amefukuzwa. Sasa wacha nikwambie mwanangu, wacha nikwambie. Wajua watu wanasema Sulubu ni mbea, Sulubu ni mbea. Mimi nilijua yule demu hawezi kuwa na wewe. Unaelewa? Hawezi kuwa na wewe yule demu kwa sababu zake. Niangalie mimi sasa hapa, kwa sababu mimi ndo naongea, mimi naongea. Hivyo wajua yule demu alikuwa hakupendi. Yule demu mimi ashanisimamisha pahali akanitongoza, anajua Sulubu, mimi nakupenda, napenda katambi kako, unakaa kama huna pashako, yani unakaa fresh, ukianza kupata pata viela utazidi kudumaa, mimi nakupenda hivyo, napenda wanaume kudumaa dumaa, sijui nini. Nikamwambia una hakika mimi simpendi yule, yule amedumaa lakini hana mwili. Kasema lakini si ni wako, na fusto shule ni mweupe, mimi na wanaume weupe wapi na wapi, mimi nakupenda we Sulubu, Sulubu la kitaa, we ni mwendo wangu, my choice, my chocolate, sijui nini. Nikamwambia lakini Nuru, wakati ule nikikutongoza ule nikataa kwa sababu yule jamaa ulimuona ni mweupe ama vipi? Hata nadhani si naona kama aliniroga, sasa hayuko moyoni, sijui nini. Nikasema itabidi uachane naye.
Kwa hiyo yeye alikuwa akupenda wewe. Akupenda wewe.
Yeye ataka sona check check drip check. Yeye ataka Sulubu, Sulubu la kitaa, Sulubu la mademu, Sulubu linajua kuhandle. Wajua hapa yule demu wako anajua kwa nini nipenda mimi. Yule ngangania mimi kwa sababu sijui wajua Sulubu anacheza samba. Unaona?
Sikiza. Yule kunipiga mimi si eti tumekosana. Ule ulikuwa mtungi wa mapenzi ule. Unaona
Yaani ulikuwa mtungi wa mapenzi.
kwa mapenzi.
Umedulwa, umedulwa,
Hata wewe
amekudula.
pesa zangu kupata kupiga kichwa kubwa.
Umedulwa.
Na hizi ndo eke za Sulubu, Sulubu yo mpenda vurugu, Sulubu yo hapa kwake mtako.
Mambo. Wewe Ya Mungu wewe, umenionyesha asubuhi, umenionyesha kitendo hicho mpaka nikasema basi. Lakini hayo yote mimi nilikuwa nishajua. Ona, mimi nilikuwa nishajua wewe na yule mlikuwa hamwezi fika mbali, kwa sababu yule kukutaka wewe amefanya kukushawishi na mambo ya kiganga kiganga. Sasa alikuwa yakupenda, alikuwa kupenda na kutoa wapi? Alikuwa hawezi kukungoa. Ashanifuata, oh, wajua yule msichana mimi namtaka lakini sina mistari. Nikamwambia mimi siwezi kukusaidia na lolote kwa sababu hata mimi mwenyewe niko single, unaona. Akanambia basi kama ni hivyo mimi itabidi niende kwa mganga. Ona, yule yani alikutafuta wewe kupitia kwa Musona muhaso vile wa ukai sehemu shaachana. Nimepita na pale nasikia wamkorofisha sijui nini. Na ai jamani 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 jamani. Hiyo chances angepewa Sulubu. Sulubu angekucheza aste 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 samba. Wajua samba wewe? Ningekucheza kisamba samba samba samba. Sidhani kama ungepitia maisha yote unayopitia sasa hii. Ona, mtu gani yule hajielewi? Mtu gani hana hata akili? Ha? Hajui hata kuhandle mwanamke. Yeye kweli mtu wa kugombana na mwanamke kwa yale maneno yale. Ha? Umefanya vizuri kumfukuza, alafu hata nimekuona ulikuwa mpiga na mtungi. Ule mtungi ule mwanzo ulikuwa ungempata kwa kichwa ule mtungi. Ah! Nakwambia ona wewe wajielewa, wewe wajielewa, wewe wajielewa. Sasa wewe wataka mtu kama Sulubu, kwa sababu Sulubu ni mtu ambaye yajua kucheza na hisia za mwanamke anayejielewa kama wewe. Unaona? Si mtu kama yule. Unaona? Hmm? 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 Umeona hiyo? Haya yote mimi najaribu kuongea ni kwa sababu kuwa mimi nakuta.
Babe.
Vipi, mbona sielewi hapa? Mbona sielewi? Huyu nani?
Ah, Side.
Side nini?
Bwana, Ni mbea nimekufanya nini baba?
Wewe mbea mbea eh? Ah, mwanangu.
Eh?
Tulia, mbona una wasimama simama na mtoto mzuri wako? Si hata shemeji yako. Una shida gani? Ha?
Eh?
Una shida gani wani umeonea nini mdomo?
Nilikuwa na muadvise, nilikuwa na muadvise.
Una advice gani kwake? Hebu tuende zetu mama kufanyia shopping, alafu cheki ukome. Wasikie?
Kweli amwachani.
Ukome. Hapa achi mtu hapa. Hapa achi mtu hapa mpaka Yesu arudi. Hilo.